Unapitia unakuwa na wana fulani imani yao tu, nywele zako zimenyonyoka, ushalogwa wewe. Yaani wewe tayari sasa ngaona kuna kulogana. Sema nishawahi kulogwa kweli na ni viliniingia na najua vinavyofeel.
Tell me about that.
Bwana mimi bwana nilikuwa na boyfriend wangu mmoja, mimi namkubali. Of course he was good, eh? He was handsome, nini mapenzi anajua. Ikaja, sorry, I can't take it. Napata shida, macho yangu ya kuvaa miwani, ngoja tuonane hapa. Sasa tunaona.
Ingi utaniua bana.
Au cha moto utakipata. Kufa ufi. Nione mimi unajua ni kipofu watu hawajui.
You look nice, man.
Thank you. Mimi sasa kwa mganga aliendaje? Mimi nilipigwa juju. Kwanza niliachana na boyfriend wangu nilikuwa nampenda bila sababu. Alafu mimi sijui kumbe anatembea na nani na mwanangu hapo. Nilikuwa nakaa na huyo mkaka sasa producer, nimekaa naye
Bwana Aba huyo.
tumeishi pamoja Mburahati almost 1 year I can say. Mimi nimekaa na huyo kaka, kumbe kuna mwanangu mmoja namficha jina kwa sababu binafsi. Naongea naye lakini kweli aliniloga na anajua. Yaani naambia kama hivi uliwaza nini? Alinizika. Unajua kumbe hivi vitu vipo. Mtu unazikwa unatembea hapa kumbe umeshakufa. Mimi nimerogwa sijui. Nilikuwa na bajaji wangu ambaye ndo anipeleka tupu zangu videos, sijui photoshoot, bali nilikuwa kwenye aso zangu. Huku nimeitwa interview sijui huku. Yaani zile interview ndogo ndogo za kufanya nile. Lakini ndio maana najikuta namkopa mpaka 300,000, afu muda huo 300,000 unajua kama milioni 70. Kama hivyo unajiamini nini unanikopa hivi? Kwanza sio kawaida yako. Mwana alikuwa Mswahili akaniambia Gigi umelogwa. Kwanza naweza nikatoka na wanja mnene huo afu najiona Beyonce navyoongea. Oh, kwanza ukilogwa unatiwa kama unajua Wazee vile. Chizi la unga wanavyokuwa mtu anajiona ni mnene kumbe kakonda. Chembamba nilivyokuwa mimi kwa jiona najikubali kwanza kuna piskali kama mimi. Kumbe nishalogwa vitambika tambika wamenitambikia vizuri tu. Sasa nikaja kujua yule mwana kakake pia alikuwa anaumwa. Mambo ya Kiswahili. Uchawi upo. Asiamini mimi, serikali yangu haiamini uchawi ila mimi hapa na matatizo yangu. Yule mwana kakake alilogwa, alikuwa anaumwa ulimi unatoka tu nje, unatoka. Yaani unajua unatoka mtu anaongea hivi, ushangaa tu kapotea ulimi huo. Akaambia kaka kapigwa kitu, kwa tunaenda wapi? Mimi nikamwambia je, mimi siamini. Akaambia umelogwa. Utabia kwa kuamini umerogwa ni ngumu. Kwa sababu mimi kwa simu, unaona? Nilimtukana. Waona nionaje mimi? Ananiloga na njue jina langu. Hilo gift leso jina langu mnanijua mimi nyinyi eti Gigi. Kwa wewe baadaye anayekupenda aishi, yani moyo wake ukatiki na wewe, anayekujua kwanza hicho. Kama mimi nakujua wewe salama, nikikuangalia na wewe uko sawa wewe. Na kama uko sawa mimi naamini na imani yangu mimi nitakusaidia na kusaidia. Kama siwezi na kuacha tu hiyo. Kaka bwana alinisaidia, sitamsahau bajaji Mudi Mburahati akanipeleka Tanga. Sina mia, sina ndugu. Siambia hata mama, kafanya kunibeba kwenye bajaji tumeipaki ile anakopakigi, nilivovaa na ndala zangu. Kapanda basi nauli katoa yeye, kila kitu yeye. Hapo anadai laki hizi 3. Tumeingia mjini Tanga, tumeenda kwa mganga kwanza, akaniambia hawezi kunisaidia. Niondoke haraka sana. Atibu uchawi. Nililia. Hey, nalia hivi natetemeka, mimi nimefanywa nini? Ni kweli lakini yani sishiki hela. Mwanaume naonana naye leo, kesho anakupigia simu hivi, wewe upo wewe? Upo mjini wewe? Baba, tulikuwa wote kwa mkia leo? Hapana Gigi, kwa na mimi wewe. Si uko na wewe mimi kwa kuna hali unaona mimi nimekaa naye mpaka usiku ule saa 9 hajaniona. Kwa pale nikaenda sehemu ya kwanza nikamwambia mimi nimezikwa eti. Hivyo ndo niliwaambia mimi sijui anazikaje. Ya pili akaniambia toka, mimi sihudumii uchawi. Nilienda sehemu ambayo bana nilionyeshwa hivi kwenye kioo, wanangu wamevaa nguo zao za njano, wamesuka nywele zao mbili. Kwenye minazi kibao wamevaa nguo, yani kwenye uganga vioo wale wapo huko. Wale ni tiba ya jadi unajua, unavohisi uko sawa unaenda. Nikaonyeshwa. Lili shoga yangu mmoja hivi aitwa Kaila. Akasema sasa niwafanya nini hao? Na choina bana ambaye eti oh, tunataka tupate mabwana, tuwe na nyota kama tuwe juu, huyu mbona kia tukitoka anatongozwa yeye tu. Hivyo je, utoto huu bana acheni, unaweza kumuua mtu kwa vitu vya ajabu afu hata udhani kama unamfelisha mtu. Kwa sababu mimi simwambii mwanaume nitongoze, si nyota yangu ndio ilivyo. Sio nyota, mimi mzuri end of the day. Hata kama na act chizi kichaa mtaira mcharuko, lakini I know myself I'm beautiful. Yaani wewe kichoko na stress pia kipindi kile mimi nilipata ajira. Pale nilikuwa nataka tangaza TV East Africa. Na udem naye alikuwa anataka hiyo nafasi, kwa tukajikuta tunaigombania kwenye njia mbaya. Mimi natumia mdomo.
Wewe ushawahi kumroga mtu?
Yaani nikamwambia je, mnataka fulani hivi na hivi? Siwezi leo, sina, ngumu sana.
Okay.
Hela yangu sio mchezo hivi. Wewe wanatumia hela nyingi.
Mimi nienda vilivyo buma, sio kaja kujirudi wanaomba msamaha. Nikauliza mlitumia shilingi ngapi? Alirudi yule akamsnitch yule, yule akaya, yani wao wenyewe, ila mmoja kuja kumsemea mwenzie, yani kila mtu ajifanya mwenzie ndo alienda kwa nia hiyo, sio wao.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana nilikuja nikaamini kumbe ilikuwa kweli.
Walienda.
Yes.
Okay. Gigi, mimi bwana, ningependa kuongea nawe mpaka kesho kutwa.
Na kweli hatuwezi kumaliza.
Lakini hatuna hiyo time, lakini nakushukuru sana. Basi nakutakia kila la heri.
Nashukuru pia.
All right.
Yes bwana, Presenter Sam 255 kuhusu historia ya Gigi Money tumeifunga namna hiyo. Hiyo ndio final episode. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamefollow account yangu, kwa wote ambao share, wamecomment, wamejaribu kufuatilia hizi posti. Pia ni sisite kuwaambia kwamba mna uwanja mpana kutoa maoni. Ni historia gani ya star gani wa Bongo mnaohitaji fuate? Yeah, kama hujatazama episode zilizopita, make sure basi unaingia katika account yangu Presenter Sam 255 kisha unatazama zote. Make sure una like, una follow na kushare, kucomment ili kuweza kupata nyinginezo. Mimi sina la ziada, bye bye.